Tupo kwenye uwanja wa shule ya msingi Mkuranga ilipofanyika nusu fainali ya kwanza kati ya Mabonye na Terminal FC ya Mkuranga. Mpira umemalizika na Mabonye kupata ushindi kwa mikwaju ya penalti 5-4. Nipo na kocha Mabonye, yeye atauzungumzia mchezo ulikuwaje na nini siri ya mafanikio mpaka kupata ushindi wa leo. Hongera coach.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Ismail Omari China, ni kocha Mabonye FC.
Mchezo umemalizika na amepata ushindi wa penalti 4-1. Wewe kama coach ulijiandaje mchezo wa leo na nipi siri ya ushindi mpaka mkashinda?
Siri ya ushindi ni kumheshimu mpinzani na heshima kwa mashabiki na wadau mbalimbali. Kiukweli tulijipanga vizuri kwa sababu niliwaahidi na wahitaji stendi ili nikutane na mimi. Wao waandae bajeti ya milioni 5, sisi tuandae bajeti ya 100,000, lazima tutawafunga.
Mmeingia tu nusu finali sasa. Mmeingia tu nusu finali na nusu finali ya pili ni kesho kati ya wakali wa Modo na Dondani FC. Wewe unahisi nani mpinzani sahihi kwako?
Nasema hivi, sina yoyote ninayemhofia. Siku zote tunasema Mabonye popote ipo. Mabonye kila unakoenda unakutana nao. Mabonye ni wadau wa michezo. Sisi ni jeshi la jihadi, tunapigana kwa moyo, hatutumii hela kama wenzetu. Stendi tuliwaambia mna kila rasilimali za hela, lakini hamtuwezi.
Hongera sana.
Nashukuru mheshimiwa. Wape salamu na wote wanaoingia katika fainali kukutana na sisi, kwa sababu sisi ndo mabingwa wa Police Cup wilaya ya Mkuranga na tunakuwa mabingwa wa Chobo Cup, kombe la mbuzi wawili.
Asante.
Tutakaribisha wadau waje Kibamba kula supu ya mbuzi. Tunaamini mbuzi wetu.
Asante sana.
Asante.
Sasa naongea nipo na kapteni wa Mabonye ambao leo amepata ushindi wa penalti 5-4. Kapteni, hongera sana.
Asante sana.
Mmepata ushindi sasa. Wewe kama kapteni wa timu ambaye ndio kiongozi, ulikuwa unazungumza nini na wachezaji wenzio kwenye mechi hii?
Kwanza napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kitu chote lazima ujipange. Unajipanga na ndipo unapata matokeo. Na sisi tumejipanga na mshukuru Mungu tumepata matokeo.
Mmeingia hatua ya fainali na kuna nusu fainali ambayo itafanyika ni kesho. Nyinyi kama Mabonye mnajiandaje na ujua fainali hiyo?
Kwanza lazima tuje tuangalie wapinzani wetu wanacheza vipi. Hilo la kwanza, la pili tutakuja tutajiandaa na finali. Nashukuru namuomba Mwenyezi Mungu tutachukua.
Ndio nani kwa jina?
Hussein Juma.
Asante sana.
Na yeye pia.